La Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwenye tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 20 mwezi wa kwanza 2019, ni Dominika ya pili ya mwaka C wa Kanisa. Katika Dominika hii Mama Kanisa anatuonyesha umuhimu wa maombezi ya Bikira Maria kwetu sisi wanadamu. Karibuni tusikilize somo la Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane, sura ya pili aya ya kwanza hadi ya 12. Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwako. Yesu naye alikuwa amealikwa pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia, "Hawana divai." Yesu akamwambia, "Mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia." Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalo waambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha. Kila moja lapata kadiri ya nzio mbili tatu. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji. Nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yapatayo kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimwita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana ndipo huleta divai dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema mpaka sasa. Mwanzo huu wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wakamwamini. Baada ya hapo akashuka mpaka Kapernaumu, yeye na mama yake na ndugu zake na wanafunzi wake, wakakaa huko siku si nyingi. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, karibuni kwenye tafakari ya neno la Mungu leo Dominika ya pili ya mwaka C wa Kanisa. Yesu na mamaye wako harusini Kana. Katika harusi hiyo tunaona jinsi wanawake walivyo na uwezo mkubwa wa kuona mambo kwa haraka na kutambua hitaji kwa haraka. Tunaona Mama Bikira Maria anawaombea wanafamilia divai kwa mwanae baada ya kutindikiwa. Divai katika sherehe ya Kiyahudi ilileta heshima katika familia, kwani divai iliwafanya watu wengi kuchangamka na kufurahia maisha. Na divai imfurahishe mtu moyo wake, aung'aze uso wake kwa mafuta, na mkate umburudishe mtu moyo.
Rejea Zaburi ya 104 aya ya 15. Lakini zaidi Wayahudi walifurahia na kuipenda kwa sababu divai ni tiba. Tokea sasa usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa ya kupatayo mara kwa mara. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 5 aya ya 23. Pia kitabu cha Joshua bin Sira aya ya 31 mstari wa 27 kinasema, kwa wanadamu mvinyo ni kama maji ya uzima ukinywa kwa kiasi. Tutambue kuwa sherehe za Kiyahudi zilifanyika kwa muda wa wiki moja, na muda wote huo watu walikunywa divai iliyo njema. Hivyo basi ingekuwa aibu kwa bwana na bibi harusi na familia kwa ujumla kutindikiwa divai. Katika muda huo, ombi la Mama Bikira Maria liliwaepusha na aibu hiyo na kurudisha heshima katika familia. Hivyo basi, taifa la Mungu na sisi kupitia maombezi ya Mama Bikira Maria kwa mwanaye, Mungu anatujibu maombi yetu, hasa pale tunapoomba kwa unyenyekevu kama Mama Maria alivyoomba kwa mwanaye, hawana divai. Rejea Yohani Mtakatifu sura ya 2 aya ya 3. Tumtumainie Mama Bikira Maria katika maombi yetu kwa mwanaye Yesu Kristo, ambaye siku zote anatualika tumkimbilie tupatwapo na shida. Wapendwa taifa la Mungu, tupatwapo na shida na mahangaiko, tumwendee Mama Maria ambaye kwa namna ya pekee alifanywa daraja la kupitia ili tuweze kufika kwa mwanaye Yesu Kristo. Na inajidhihirisha wazi pale msalabani ambapo Bwana wetu Yesu Kristo alimkabidhi mwanafunzi wake aliyempenda akisema, "Mama, tazama mwanao." Injili ya Yohani sura ya 19 aya ya 26. Pia anamwambia yule mwanafunzi wake, "Tazama, huyo ndiyo mama yako." Injili ya Yohani sura ya 19 aya ya 27. Hiyo ni ishara tosha ya kutukabidhi mikononi mwa mama yake ili awe mwombezi wetu hapa duniani, na mwisho tuweze kuziimba sifa za Mungu pamoja na malaika mbinguni tukisema, tumevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza na imani nimeilinda. Mama wa Kristo, utuombee. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frateli Boniface Manyilizu wa Jimbo Katoliki la Geita, mwaka wa kwanza wa teolojia katika Seminari Kuu ya Kipalapala, Tabora.